Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na swala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, na kuhusiana kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-afadil, ayatu al-akhawatu al-fudalayat, fi hadha al-liqa' at-tayyib al-mubarak, mkusanyiko huu tulionao ulio mzuri wenye baraka, bimashati llahi taala natahaddathu an amrin fi ghayati al-ahammiya. Tunazungumza kwenye Ijumaa ya leo kwenye jambo lenye umuhimu. Ibadallah, al-ayamu tamdhi, siku zinapita, walayali tutwa, na masiku yanakundwa kundwa. Ramadhani ya mwaka jana haijaondoka matoni, Ramadhani nyingine hii ishatujia. Walayali tutwa wa hahuna qadimuna ala Allahi ya ibadallah, na sisi sote tuelekea kwa Mungu, sote tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu qadimuna ala Allahi la shakka fi dhalik, sote tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu, hapana shaka wala riba. Al-umru yanqadhi, umri unakatika. Wala budda lilinsani min sa'atin yughadiru fiha hadhihi alhaya, na hapana budi kwa mwanadamu, lazima kuna siku ambayo kwamba itakayokuwa imeshamfikiria na kuondoka ulimwenguni. Liyufdi ala Allah biamalin in qaddama khaira. Ndugu yangu uliyeko hapa, ikiwa umetanguliza mazuri huko unakokwenda, fahani'an laka, twakupa pongezi. Fahani'an laka anta, twakupa pongezi. Wa in wajada ghaira dhalik, na ikiwa sivyo haya niliyozungumza ya kukupatia pongezi, ikiwa ni kinyume chake, fala yalumanna, fala yalumanna, fala yalumanna illa nafsa, mtu asijilaumu, ajilaumu mwenyewe nafsi yake. Wa min a'zami at-tawfiq an yuwaffiqa al-'abdu limarifati qadri al-waqti az-zaman. Ndugu yangu, ukitaka taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunga zama zako, tunga wakati wako. Limadha? Limadha? Kwa nini? Liyastathmira kulla sa'atin fi hayatihi fima yuqarribu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, jikaribishe kwa Mola wako, jikaribishe kwa Mola wako. Na hakuna siku za kujikaribisha kwa Mola wako kama siku hizi ambazo kwamba tulizo nazo. Tumepitiwa na Rajabu, jikaribishe kwa Mola wako. Umeingiliwa na Shabani, jikaribishe na Mola wako. Waingiliwa na Ramadhani, ndio uende deep zaidi baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Falaqil man igtanama hadhihi alfursata aldhahabiyya, mwenye akili ni yule ambaye aliyejipopotolea, aliyefanya pupa na chanzi hii ambayo kwamba kwako wewe ni chanzi ya dhahabu. Igtanim qabla mauti, igtanim Maut, jipopotolee, jipatilize, nenda mbio kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaondoka ulimwenguni. Man igtanama shababuhu qabla harmi, yule ambaye kwamba alienda harakati akajipopotolea uvulana wake kabla ya kuingia kwenye uzee wake. Wa man igtanama sihhata qabla maradhi, na afya yako hiyo ulionayo nenda nayo mbio. Kuna siku utakuja kuketi kitandani utatamani kuitoka, uzee utakapokuingilia. Hizi harakati ambazo kwamba tulizonazo tunazo kwenda nazo mbio, fanya bidii, nenda mbio, ukimbie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allahi jamia, tukimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Igtanim ghina, ndugu yangu, tukua fursa hii ya kile ambacho kwamba ulichonacho ukitumie katika njia ya sawa, na hakuna wakati wa kutumia katika mambo yako khairati zako kama wakati huu ambao kwamba uliopita wa Rajab, wakati huu tulionao wa Shaabani na wakati wa Ramadhani ni zaidi, kabla hujafukarika. Wala aqil man igtanama mawasim alkhairi allati manna Allahu biha ala hadhihi al-umma, fallahu subhanahu wa ta'ala akrama hadhihi al-umma, ummata Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, akramaha bimawasimin adhima. Min hadhihi almawasim alazima shahrun mubarak adallana min ayamin qalila wa huwa shahru Sha'ban. Ndugu zanguni, tujipatilize kwa musimu huu ambao kwamba tulionao, ambao kwamba ulianza kwetu sisi karibu siku mbili tatu, nao ni mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Shaaban. Shahrukum hadha, shahrukum hadha shahrun mubarak, mwezi wetu huu ni mwezi ambao kwamba wenye baraka. Lahu makanun adhima, una daraja kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana rasuluna wa habibuna wa qudwatuna Muhammadur Rasulullah, alikuwa kipenzi chetu, mtume wetu, mfuasi wetu aliye mzuri, na hakuna zaidi ya kumfuata katika ulimwengu huu tulionao kuliko kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuwalli hadha ash-shahr, alikuwa akiutukuza, akiuheshimu, akiupa mbele mwezi huu tulionao wa Shaabani, ihtimaman kabira, wa yakhussuhu bimazidi inaya saha anhu akthara siyaman baada Ramadhan huwa shahru Shaaban. Na mwezi huu alikuwa akifunga zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika miezi ya suna alikuwa akifunga mwezi wa suna zaidi mwezi wa Shaabani. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, huu ni mwezi ambao unaopandishwa amali mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turfa'u fihi al-a'malu ila Allah wa uhibbu. Man alladhi yaqulu wa uhibbu? Huwa al-habibu Muhammad. Wa uhibbu Wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, napendekezwa, napenda amali zangu na mimi zikipandwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe zimeambatana na ibada ya saumu, si mimi, Mtume Muhammad. Fi hadha ash-shahr hadathani adhimani ba'da qalilin sayakunani, mwezi huu tulionao kuna matokeo mawili yaliyotokezea. Muda usiokuwa mrefu mbeleni huko tunakokwenda yatatokezea haya mawili ninayozungumza hivi sasa. Al-awwal, tokeo la kwanza, saturfa'u a'malu al-ibadi ila rabbil ibad, amali zetu zitapandishwa moja kwa moja ziende kwa Mungu wa waja. Saturfa'u sahifati wa sahifatuka anta, faili yangu na yako itaenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fal a'mal turfa ila Allahi ala thalathati marahil, amali zinakwenda mbele za Mwenyezi Mungu sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, rafun yaumi, ni kupandishwa kwa siku, wa yakunu fi salatai lfajri wal asr. Kila siku amali zetu zinapandishwa alfajiri na zinapandishwa al-asr. Lidha huma a'zamu salawat alfajri wal asr. Sala kubwa katika sala tunazoziswali ni sala ya alfajiri, ni sala ya al-asr. Man hafadha ala hataini salataini, mwenye kuhifadhi sala mbili hizi, fi waqtihima, kwa nyakati zake, akaja akasala alfajiri kwa wakati wake, akaja akasala alasri kwa wakati wake, ukrima biruyati wajhi llahi ta'ala yawm alqiyama. Subhana, ukrima, atakirimiwa. Wa man alladhi yukrimuhu huwa Allah. Utakirimiwa, unazipewa utakazopewa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zipewa zenyewe utakazopewa ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ukrima bi ru'yati wajhi Allahi Ta'ala yawm al-qiyama. Wama dalilu ala dhalik, ushahidi ni upi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wujuhun, kutokuwa na nyuso, yaumaidhin, siku hiyo, nadhira, zikimemetuka, zenye nuru, zenye furaha, ila rabbiha nadhira, nyuso zile zikiangalia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alhabibu Muhammad li ashabi, Mtume sallallahu alayhi wasallama amewakusanya masahaba zake akawaambia maneno kama haya. Madha qala lahum? Qala lahum atarawna hadha alqamar, atarawna hadha alqamar, atarawna hadha alqamar. Masahaba zangu, mwauona huu mwezi? Yani alqamar huwa ni mwezi ambao kwamba rauni yake ishalingana tarehe 14, 15. Qalu naam, ndiyo tumeuona ya Rasulullah. Faqala alhabibu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, mutamuona Mungu wenu kama namna mlivyoona huu mwezi. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, Alhusna hapa ni pepo, ziada ni kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya mbili hizo na hadithi iliyofasiri aya mbili hizi. Arrafu athani yakunu usbu'i, ni kupandishwa amali kwa wiki, yaumul ithnaini wal khamis. Kila siku ya Jumatatu amali zetu zinapandishwa na kila siku ya Alhamisi amali zetu zinapandishwa. Ushahidi uko wapi kwamba amali zetu zinapandishwa? Tupeni ushahidi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, japan amali hizi zapanda wenyewe moja kwa moja, hazina haja ya kutukuliwa. Wal 'amalu as-salihu yarfa'u, zinatukuliwa na malaika asubuhi na jioni, zinatukuliwa Ijumaa tatu na Alhamisi. Amma rafu sanawi, ama kupandishwa amali kwa mwaka mzima, huwa rafu nihai fi dunya yakunu fi shahri Shaaban. Amali zetu za mwaka nzima zinapandishwa tarehe 14 kuamkia tarehe 15 katika mwezi wa Shabani. Ramadhanu limau sayurfa amaluk ila Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zako za Ramadhani ulizozifanya, kesho kutwa tarehe 14 kuamkia 15 amali zako zitapandishwa mbele za Mwenyezi Mungu za Ramadhani. Hajuka, hija yako almadhi, umratuka, umra yako, sadakatuka, sadaka yako, amaluka, amali zako, kulluha al'an saturadu ila Allah, zitakwenda kupelekwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatukuliwa faili yako ya mwaka mzima yapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma hunaka ardhun nihai, hapa kuna kupandishwa kwa mwisho hapa, yakunu inda mautina, wakati tunapoondoka ulimwenguni, Wa kullu insanin alzamnahu ta'ira, wa kullu insanin alzamnahu ta'ira. Ma maana ta'ira? Ma yani maana ta'ira, amaluka, amali zako, fi unuqi. Wa nukhruj lahu yawm alqiyama kitaban yalqahu manshura. Kuna kazi siku hiyo, kuna upesi, kuna na hatari. Unapewa faili yako, unapewa kompyuta yako. Hizi kompyuta zikuanza leo, kuanzia wakati Qur'ani ilipoteremka, unapewa kompyuta yako, unaambiwa nini? Msikilize Mwenyezi Mungu anakuambia, iqra kitabak, iqra kitabak, iqra kitabak, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma result zako hapo kwenye kompyuta yako, ziangalie. Ikiwa ni mzuri, unainua ile kompyuta juu kwa juu, ukiambia wenzani wako, hau muqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Na mapema nilijua kwa kwamba haya ninayomfanyia niko nikimfanyia Mungu, na leo Mwenyezi Mungu anilipa kwayo. Tazameni kompyuta zangu, kwa result zangu. Mimi nilidhani kwamba nitakuja kukuta hesabu yangu mzuri. Hapo fi jannatin alia, atakuwa katika pepo iliyoangatika juu kwa juu, jannatul firdaus ala, kutufuha dania. Na yule ambaye kwamba kompyuta yake akipewa result yake mbaya, mali hadha alkitab Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Jamani, tumche Mungu, tumcheni Mungu. Alhadath alakhir alazim alkhatir aidan fi lailati nisf min Sha'ban. Sampuli nyingine hii ya mwisho yenye hatari kabisa, yenye hatari ambayo inayopatikana katika tarehe 14 kuamkia tarehe 15 mwezi wa Shaabani. Man alladhi yahduth, ni yapi ambayo kwamba aliyotokezea siku hiyo? Malladhi yahduthu fi hadhihi al-laila, usiku huu kunatokezea nini? Malladhi yahduthu fi hadhihi al-laila, isma'u biadhani qulubikum qabla an tasma'u biadhani ajsamikum, nisikilizeni kwa masikilizi ya nyoyo zenu kabla hamjanisikiliza kwa masikilizi ya miili yenu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yattali'u lailatan nisfi min Sha'ban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutizama sote katika mwezi mtukufu wa Shaabani tarehe 14 kuamkia tarehe 15. Fayaghfiru lijamii khalqi, fayaghfiru lijamii khalqi, wale viumbe wema wote Mwenyezi Mungu anawasamehe. Anazitukua zile amali zake, anazitukua amali zetu na anaziangalia na atuambia kwamba mimi nimewasamehe waja wangu. Na akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kalamu yake kutusamehe sisi waja wake, tutakuwa katika chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutakuwa chini ya kivuli chake siku ambapo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wote Mwenyezi Mungu atawasamehe illa adatul istithnai, illa mushrikun wa mushahin. Mushriki Mwenyezi Mungu hamsamehe. Wa pili wa mushahin, yule aliyegombana na mwenzani wake, yule aliyechecha na mwenzani wake, yule aliyefungia na midomo, huyu akamfungia mdomo huyu, huyu akamfungia mdomo huyu. Mungu hawasamehe siku ile. Ni wangapi na wangapi inayopitia miaka na miaka hawasamehewi, bado wamefungia na midomo. Ashe'u bishai yudhkar. Wakati mmoja nilipokuwa natukua watu kwenda nao kwa haji, bwana mmoja akaenda kumwomba msamaha ndugu yake, akhu shaqiqi, baba mmoja mama mmoja, akaenda akamwomba msamaha, yaliyokwisha yamekwisha, tusameheane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa hatua za kwenda Makka kwenda kutekeleza nguzo hii ya tano. Akamwambia nimekusamehe, nenda, ukirudi tutaanza hapo hapo tulipoanza. Subhanallah. Mwenyezi Mungu mushriki hamsamehe, na waliogombana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe hawasamehe. Innahuma mahjubuna an maghfiratihi wa rahmatihi, Mwenyezi Mungu amewekea pazia mushrik na mushahin, mushrik na mushahin. Yule mushrik na aliyegombana na mwenzani wake, Mwenyezi Mungu amewekea pazia, hawasamehe wala hawana rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, unzur, awaambia malaika, undhura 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 hadhaini hatta yastaliha, waateni hivyo hivyo walivyo mpaka wasikizane. Ndugu yangu, ikiwa umekosana na mwenzani wako hapa, ikiwa msikitini tuko, fa'fu anhu, msamehe, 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 fa'fu.
Man dhalamaka, hata yule aliyekudhulumu msamehe. Ala tuhibbu an yaghfira Allahu lakum? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamutaki nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule aliyesamehe na akafanya vizuri katika kule kusamehe, malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhfa Allahu Ta'ala al-ajra huna li'azimi al-ajr. Mwenyezi Mungu hakukwambia atakulipa nini, amefita kwa utukufu wake malipo ya mtu kwamba ni mwenye kusamehe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu.